Ikiwa ni kawaida wanawake wengi weusi kujichubua na kuitamani sana rangi nyeupe. Sasa leo wacha tumfahamu mmoja kati ya mwanadada anayeitwa Martina Big mwenye umri wa miaka 33. Aliukataa uzungu akautamani weusi. Aliukataa uzungu akautamani sana Uafrika. Unayemtizama anaitwa Martina Big mwenye umri wa miaka 33, mwanamitindo na mwigizaji maarufu, raia wa huko Ujerumani. Martina aliamua kufanya upasuaji wa kubadilisha rangi ya ngozi yake na kuwa ngozi ya Kiafrika. Aliweza kuongeza pia na ukubwa wa matiti yake. Mwaka 2018 aliweza kuhamia huko nchini Kenya kwa wenzetu wa Jaruo. Aliweza kupokelewa kanisani huko maeneo yanayofahamika kama Nyeri. Huyu unayemtizama anaitwa Martina Big. Aliamua kutumia zaidi ya dola za Kimarekani 50,000, zaidi ya milioni 115 kwa fedha za Kitanzania ili aweze kufanyiwa upasuaji mdogo wa kuongeza matiti yake na kubadilisha rangi ya ngozi yake ili awe Muafrika ama ngozi yake iwe nyeusi. Alikuwa akitamani sana kuwa mwanamke wa Kiafrika, akidai anaihusudu sana rangi hiyo, anaipenda sana rangi nyeusi. Mwanadada huyu aliweza kuamua kuacha kazi yake ya uhudumu wa ndege na kukamilisha matamanio yake ya kuwa mtu mweusi. Japokuwa kuna wakati alihusishwa na ishu za ubaguzi wa rangi, lakini mwenyewe alisisitiza kuwa anapenda sana kuwa Muafrika. Kwa sasa anaishi nchini Kenya tangu alipoweza kutembelea mwaka 2018. Anaishi na jamii ya wafugaji na amebadilisha jina lake na kutumia jina la Kiswahili, anajiita Malaika Kubwa. Karibu sana. Unaambiwa wewe unakataa rangi nyeusi, lakini kuna wengine wanaitamani sana hiyo rangi nyeusi. Rangi nyeusi imebarikiwa sana bana. Kama wewe ni mweusi na Muafrika, sema black is beauty, black is beautiful. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media.